Somo kutoka kitabu cha Zaburi sura 127. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, Bwana ndiye urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu, tumefika hapa kwa ajili ya kubariki eneo tunapopenda kujenga nyumba ya mapadri. Ni desturi yetu hapa jimboni, tunapoanza ujenzi wa aina yoyote, uwe mdogo au ni mkubwa, tunaanza kumwomba Mwenyezi Mungu atupe mwongozo, atupe msaada wake. Kumbe tunafanya hivyo kuonyesha kwamba sisi wenyewe hatuwezi, lakini pamoja na Mungu tunaweza. Tuna hakika kwamba iwapo tunabariki na tunaanza kujenga tukijikabidhi kwa Mungu, na katika kila hatua tukifanya pamoja na Mungu, tukifanya pamoja na Mungu, sio kumuita Mungu tu afanye na sisi hatupo. Tukifanya pamoja na Mungu, yaani Mungu tunamtanguliza, tunamwambia abariki, atubariki sisi, abariki juhudi zetu na atuonyeshe ni kwa namna gani nzuri zaidi tukiweza kufanya, Mungu atafanya. Kumbe ni katika imani hiyo tunabariki mahali hapa ambapo hakuna chochote, tukiamini tu Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na jinsi ambavyo sisi wenyewe tutakavyoshiriki kwa uaminifu na baraka za Mungu, mahali hapa patabadilika, patapatikana nyumba ya mapadri kubwa na nzuri sana. Sasa tusali sala yenyewe. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tupo mahali hapa tunapotaka kujenga nyumba ya mapadri, ili kabla sisi kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huu, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga nyumba ya mapadri tunayofanya leo kwa utukufu wako na kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili tunalopenda kujenga nyumba ya mapadri wako, ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa. Maendeleo ya ujenzi yaende mbele daima, na hatimaye hawa mapadi wako waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kuishi na kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kuishi na kuwahudumia watoto wako. Pia tunakuomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wote wa ndani na wa nje watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Nani mjenzi ni nani? Nani anajenga? Ndio wewe.
Wanakwaya nyimbo za maji na nyimbo za Pasaka.
Onyesha eneo. Bwana kafufuka tuimbe.
Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe. Haleluya. Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe. Haleluya. Utukufu na yeye,
Hapo tunapiga. Wapi?
Yeye alibeba dhambi zetu kafufuka. Na tuimbe haleluya, haleluya. Bwana kafufuka tuimbe. Bwana kafufuka tuimbe.
Asante.
Sasa baada ya kubariki eneo, tunatangaza kwamba kwa jina la Kristo mfufuka nyumba ijengwe. Wekeni jiwe hapa. Okay.
Tunamshukuru Baba Askofu kwa kutupa kibali cha kwanza ujenzi wa nyumba ya mapadre. Najua kamati tendaji na kamati ya ujenzi wamejipanga vizuri. Basi tulikuwa tunangoja tu Baba Askofu akishatuidhinishia, basi material yaanze kuja mahali hapa.
Ili ujenzi uanze mara moja. Na lengo letu ni kwenda haraka haraka mpaka kwenye framework mpaka juu, alafu tufanye finishing pole pole huku chini kama baba alivyotushauri. Mwenyekiti ananiambia kwamba tumepiga jembe na baba askofu kwa jina la Yesu mfufuka, kazi ianze. Na tunataka kweli kazi ianze. Lakini pia mara nyingi tunasema ili kazi ianze lazima utoe sadaka kubwa. Sadaka kubwa unayotoa ndio inayoleta baraka nyingi. Ningeomba chochote ulicho nacho mkononi mwako, mfukoni mwako, tutoe sadaka kidogo hapa. Hii ni kwa ajili ya kupanda mbegu. Semeni kupanda mbegu. Ukipanda mbegu kidogo utavuna kidogo. Ukipanda nyingi unavuna kingi. Hicho kidogo ambacho kinapanda mbegu hapa, na kwa idhini ya baba askofu, hicho kidogo ndicho kitakachozaa nyumba kubwa. Kwa hiyo naomba shika tu ulicho nacho mfukoni mwako, kidogo tu ulicho nacho. Kile ulicho nacho kidogo tu mnatoa mfukoni mwangu, ile soda yangu leo naitoa pia mfukoni. Chochote ulicho nacho, leta kikapu mwenyekiti. Leta kikapu kidogo tu, baba askofu akibariki ili tuanze vizuri na ujenzi. Hakuna kikapu? Hata mkono wako, hata kofia hapana. Tayari nimeshashika tayari.
Haya, anzeni, njoni hapa.
Baba askofu ameanza.
Fanyeni haraka kidogo basi.
Njoni, sasa njoni na mimi nafuata hapa hapa.
Fungua njia, fungua njia mahali fulani, fungua njia.
Kuna mlango huko nyuma huko. Chochote ulicho nacho. Usitoe kidogo, toa kingi. Hiyo sianguke chini. Hiyo ndio baraka tupu hiyo. Tunamshukuru kila mmoja aliyetoka karimu. Mungu akubariki sana.
Basi wapendwa ndugu zangu, nawashukuru sana kwa yote basi, na hata pia kwa uwepo wenu hapa na kwa hiyo nia njema tulio nayo na ambayo tunaendelea kuitangaza. Tuendelee kukabidhi yote kwa Mungu Mwenyezi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Na atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu, watakatifu malaika wakuu, Mtakatifu Yohani wa 23, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ishuke mahali hapa nyumba hii ya mapadri inapojengwa, ili sifa na utukufu wa Mungu uweze kuonekana mahali hapa. Kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Nendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.